Ikiwa watu watafikiri watamshinda kura hivi hivi, haitakuwa inawezekana. Kwa hivyo msipokuwa pamoja, muwe pamoja, kwa sababu hata Wakamba wakisema wanataka huyo Kalonzo, Kalonzo peke yake hakuna mahali atawapeleka.
Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, very early in the morning. Wamepotea.
Situation. Going by the statements of the president, it is an open secret that the only competition that the current president has or would have had was Raila Amolo Odinga. And I say that it still is Raila Amolo Odinga because Raila Amolo Odinga will be on the ballot in 2027 in terms of his ideal, in terms of the machinery that he set up, in terms of his legacy. If the current president honors Raila Odinga's legacy, I can assure you that he will manage to woo Raila Odinga's voter base. But if he goes against it, then he will have a problem. So Baba still transcends and supersedes that. But in terms of, I see there will be a lot of young people participating, but we also have to remember that youth is not the only qualification for leadership, as we said. We need to ensure that we are also people who can uphold chapter 6 of the Constitution on integrity, and we are able to even preserve the rights that are enshrined in chapter 4 from Article 19 to all the way to Article 59, that we can take care of those. But if this current president, anyone who will come to the table, that's why the reason why the president can speak like that is the current opposition is not vigorous enough to inspire to inspire new idea, new and fresh ideas or a passion into the existing voter base. So anyone who will promise us economic transformation and show us by deed. So for the president, we are weighing him against the work that he has done. But for any other candidate, I think the country has become awakened to the fact that a lot of the times politicians will only make promises. But until we get a change of heart, until we stop bringing young people down, until we stop bringing men and women of integrity down, until we kill this animal called tribalism that is cropping up. We are saying on social media that we are not, but we are living very vile lives. Until we deal with that animal, the president's statements, they still hold, they hold to be true.
You believe they'll stand?
I believe they will stand.
Nataka kueleza hao marafiki zangu wako hapa, hao wanatafuta urais. Huyu president yuko si mtu wa kuchezewa, kwa sababu ikiwa watu watafikiri watamshinda kura hivi hivi, haitakuwa inawezekana. Kwa hivyo msipokuwa pamoja, muwe pamoja, kwa sababu hata Wakamba wakisema wanataka huyo Kalonzo, Kalonzo peke yake hakuna mahali atawapeleka. Bila hao wote kushikana, hakuna mahali mtaenda. Mtasema Kalonzo, mseme Kalonzo mpaka mubingale na mweleo divana.
Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, very early in the morning. Wamepotea. Ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Malava, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize, si huyu Oparanya alikuwa mtu ya Azimio?